Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na aya moja ambayo hii kama kuna mtu anahitaji kuacha wizi, kuacha ulevi, kuacha zinaa, basi anaweza akaitumia hii biidhnillahi taala, na kweli hilo jambo akafika hatua akaliacha kabisa. Hii ni mujarab sana. Hii ni mujarab kwa sababu binafsi yangu mimi nimetumia hii kwa watu sita. Nimeitumia hii kwa watu sita na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia wako safi na ile habari umeacha kabisa ya ulevi. Anaweza akatumia mtu mwenyewe yule ambaye anahitaji kutumia, ama la, ukijua huyu mimi nikimwambia hivi atakataa, basi unaweza ukamsaidia wewe akatumia yeye bila mwenyewe kujielewa. Kuna njia mbili ambazo unaweza kufanya. Njia ya kwanza, unaweza ukamwambia mwenyewe kuna moja, kuna mbili, tatu, kama unahitaji kuacha. Akisema sawa, niko tayari, unaweza ukampa akatumia. Lakini kuna mwingine kuacha hataki kabisa swala hilo, na wewe unataka kumsaidia. Basi njia ya pili unaweza kumsaidia hali ya kuwa mwenyewe hajui kama amesaidiwa. Ni mujarabu sana sana sana. Kwa hiyo tega masikio yako nikakutajie iko sehemu gani, ili na wewe uichukue ukawasaidie wale ambao wenye jambo kama hilo. Vijana wengi sasa hivi wameharibika sana katika masuala ya ulevi. Kwa mfano sasa hivi kuna ulevi wa mirungi, mirungi hii, na hata wengine wanakuambia mirungi bwana sio haramu bwana, mirungi sio haramu. Mirungi ni haramu kwa sababu mirungi inalewesha, ni haramu, haifai kutumia Muislamu. Sasa kama mtu ameathirika na hali kama hiyo, ana mazingira kama hayo, na wewe lengo lako umsaidie, na mwingine kusaidiwa hataki, basi ipo njia rahisi unaweza kumsaidia hali ya kuwa mwenyewe hajui kama amesaidiwa, na hiyo hali anakwenda na acha kabisa. Mimi nilishamsaidia mtu yupo South Africa. South. Jamaa yake alinipigia simu akanifahamisha, tukamsaidia shekhe, nikawaelekeza hizi aya. Kwa bahati mbaya wao kusoma hawawezi, na lile eneo lopo wao hamna wataalamu wa hiyo, basi nikawaandikia nikawatumia kwa njia ya WhatsApp, nikawaelekeza jinsi ya kufanya. Basi ili jambo limekuwa vizuri na yule mtu kaacha kabisa swala zima la ulevi. Kwa leo nataka nikusaidie na wewe nikupe hii aya, alafu nikupe utaratibu gani utafanya ili ukamsaidie mtu mwenye hali na mazingira kama haya, ulevi, mtu ule mzinzi sana, na mtu mwenye tabia wiziwizi, udokozi, yani kuiba iba sana. Kimfanyia hii, wallahi ladhimu, anaacha kabisa habari hiyo sana sana kabisa. Sio jambo la kujaribu, nenda kafanye na hiyo hali inatokea. Je, ni aya gani yenyewe? Hii aya ipo katika surati Laili. Surati Laili. Surati Laili. Hapana, Surati Al-Qalam. Ipo katika Surati Al-Qalam hii aya. Suratu Al-Qalam. Mwingine Suratul Qalam haijui ni sura gani. Suratul Qalam ni ile iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, ndio hiyo Suratul Qalam. Aya yenyewe hii, ndugu yangu katika imani, tuliyokwenda kuitaja siku ya leo, nataka uichukue na wewe uiandike, ama la nikupe maelekezo yako kaifanye kazi. Ni aya nambari 8. Ni aya nambari 8 inayosema inna ila rabbika ruj'a. Inna ila rabbika ruj'a. Ndio hii aya yenyewe ndugu yangu. Hii aya unaweza ukaisomea kwenye maji mara 111, alafu kampa yule ambaye anahitaji wewe aache ulevi akatumia kunywa. Hiyo njia ya kwanza. Unaweza ukaisomea mara 111 katika maji ukampa anywe yule mtu. Au la, njia ya pili unaweza ukasomea katika maziwa, ile maziwa ukampa yule mtu unamhitaji akawa anakunywa. Aidha unatoba kwa ajili kwamba aache ulevi, ama aache uzinzi, ama aache wizi, ama aache wizi. Na kama wizi, basi kuna kitu kingine hapo utakiongeza. Ukisoma inna ila rabbika ruj'a, Utakwenda kusoma na ile ya ayyuhatu nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, utamuongezea na hiyo. Kwa hiyo utaisoma zote kwa pamoja mara ngapi? Mara 111. Lakini kwa ulevi peke yake ama uzinzi peke yake, basi utasoma hii mara 111. Kama ni wizi, basi utasoma hii na utasoma zile zingine ambazo nimekwambia. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Utasoma zote hizi mara 11, mara 111 katika maji. Maji yale mtamwachia yule ambaye mmetaka aache ulevi, ama aache habari ya uzinzi, ama aache habari ya wizi. Unaweza ukasoma kwa mtindo huo, au la, kama utashindikana kumsomea, basi unaweza ukaandika kwenye karatasi, kwenye nini karatasi, ukaiandika hii aya kwenye karatasi. Kama ule mtu ambaye labda kusoma hawezi, sasa mwambie ustadhi akuandikie. Akishakuandikia, ichukue karatasi, nenda kaitoshe katika yale maji ambayo kwamba yule mtu wako atakayo atumie au anywe yale maji. Itakuwa ni vizuri vile vile, anachukua yule mtu atakwenda anatumia yale maji, lakini matumizi yake anatakiwa atumie kwa muda wa siku 11, atumie kwa muda wa siku 11, atumie kwa muda wa siku 11. Na kama ni kumsomea, basi yale maji utayasomea kwa siku 11. Maana kila siku utakuwa na unasomea, alafu atakuwa anakunywa, unasomea alafu atakuwa anakunywa. Yule mtu kama atakuwa ukimwambia ni kusomea hataki, wewe usihangaike naye, wewe yasomee yale maji, najua haya maji haya yeye anakunywa, wewe yasomee. Mfano kwenye plastiki, kwenye dumu, sijui mmeweka maji yenu, wewe kasomee mle mle tu katika maji yale. Ndio maana unachukua ile dumu unasomea yale maji nayo, hata kama atakunywa watu wengine, ala ni wasala, sio mbaya, lakini mlengo mkubwa ndio yeye. Kwa hiyo yasomea yale maji tu mara 111, na utafanyia hayo kwa muda wa siku ngapi? Nimesema utafanya hayo kwa muda wa siku ngapi? Wa siku 11. Maana ya maji atakunywa kwa muda wa siku 11 na yanasomewa mara 111, mara 111. Yenyewe inna ila rabbika ruj'a, ndio hiyo utakwenda kusomea mara 111. Na kama hatakuwa na tabia za wizi, basi utaongeza na kitu kingine hapo mbeleni, ile ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Utakwenda kufanya hivyo inshallah, ataacha habari hiyo ya udokozi, ataacha habari hiyo ya ulevi inshallah. Nenda katumie hii na wala usijaribu. Nichukue kama nimekuelekeza, afu nenda kaifanye kazi. Waislamu wengi tuna tabia ya kubisha au kupinga. Wewe nimekushakuelekeza, wewe ichukue, nenda kaifanye kazi, alafu uje kupinga baada ya kufanya kutumia, alafu mtu isimsaidie, ndio njoo upinge. Sasa hivi ichukue, afu nenda kaifanye kazi hiyo aya nilokuelekeza siku ya leo inshallah. Na niwaombe ndugu zangu wale ambao tunapita katika channel hii lakini bado hatujasubscribe, basi tusubscribe ili mradi tuweze kupata darasa mbalimbali ambazo kwamba tutakuwa tunazileta katika vipindi mbalimbali katika channel yetu hii. Na wale ambao mara nyingi wanaulizia habari ya namba ya simu, namba ya simu tunaiweka mara kwa mara hapo chini inshallah. Namba ya Voda hiyo ni 0793 052 052. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Kwa wale wenye maswali ya private basi watauliza kwa namba hiyo ambayo tumeitaja hapo chini. Unaweza kuuliza maswali yako kupitia namba hiyo. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.